Ana enjoy tu cause hata mjengo ule ambao alikuwa anaishi na mama yake yeye ndo ana own sasa hivi. Mama ndio huyo kashacheza, yupo huko kwa Harmonize, maisha yanaendelea. Story imekaa vipi? Unaitizama Hot Chamber, mimi ni kazeni wako Samba. Make sure that unazungumza na mimi pia kupitia press ya maoni hapo down, twende sawa. Shout out kibao pia kwa kwako ambao unaitizama TV yako muda wote na unachukua muda wako pia kuwa na sisi kwenye kila jambo ambalo tunakusogezea hapa, au vipi vipi bwana, twende sawa. Story ziko mingi, lakini Paula nafikiri unaona namna ambavyo anashine sasa hivi, mtoto amenawiri pia, licha ya kuwepo na story mingi, watu wanazungumza mambo kibao kwamba ndo hivyo tena, Rayvanny ameweza kurudisha majeshi kule, kwa hiyo Paula hivi na vile, lakini ukimtizama mwenyewe unaona kwamba maisha yanamwendea poa, ana enjoy ile kinoma noma. Sasa story bwana ni kwamba juzi, unakumbuka kwamba baada ya Kajala na Harmonize kuonekana wamerudiana, Paula alionyesha hasira za kufa mtu, akaamua kum unfollow mama, akaamua kumblock block huku na kule, yani futa futa picha na vitu kazi ile pale. Lakini baadaye alionekana baada ya kukalishwa na watu na nini na kuelewa kwamba mama ni mama na vitu kama hizo hapo, mambo yalikuja yakaisha. Na things hapo umeanza kuambiwa Harmonize na Kajala wamerudiana, imekuwa ni ngumu kumuona Paula akiwa pamoja na mama yake huyu hapa Kajala wakispendi kama siku za nyuma ambavyo tulikuwa tunaona. Yani umeona juzi Kajala alikuwa zake huko kwenye hoteli fulani ana enjoy pale na wanyama na nini, ungekuwa unamuona Paula kama siku za nyuma ambavyo ilikuwa, lakini sasa hivi Paula ameamua kushika zake. Yani ni kama even if amemsamehe, yani amekubali kwamba mama ni mama na nini, lakini yeye hataki kwenda kuishi kule kwa Harmonize kwa sababu huko ndiko aliendaga kuishi mwanzo, halafu akaanza kuonyeshwa ile wanaitaga nini, kuna sawa bwana, alionyeshwa utupu wa baba mdogo wake huyo hapo Harmonize. Kwa hiyo nafikiri hiyo kitu ilikuwa inamkata simu sana. Sasa mama mapenzi yamemzidi nguvu, amerudi kule, lakini Paula yeye ameamua kubaki huku nyumbani kwao ambako alikuwa anaishi na Kajala, ameachiwa mjengo na unaambiwa mpaka sasa hivi yupo yeye na house girl wao tu kwenye hii nyumba. Kwa hiyo yeye ndo boss kubwa hapa, mama ndo huyo ameenda zake. Kwa hiyo yeye ndo anaoni hapo, kila kitu kinaendeshwa na yeye, ana haki ya kunenepa. Na shule hatuzani kama kuna shule tena kwa sababu sasa hivi yuko na maisha yake, anaendelea kushine na vitu kama hizo hapo. Kwanza mimi nitoe pongezi zangu tu kwake, cause mimi nilijua hii time huenda akakonda sana, lakini tunaona ameshine, amezidi kuwa beautiful na maisha yanaenda fresh tu. By the way, pia pongezi zangu nyingi kwake kama ameamua kumove on na kukubali tu kwamba hawezi kuingilia hisia za mama yake kwa sababu hilo swala halipingiki kabisa, lakini pia kama amemsamehe kiroho safi tu Hamo, itakuwa kitu kizuri. Japokuwa mimi huwa najiuliza tu kuna ugumu gani, lakini kuna kaugumu fulani hivi, yani atakapokutana Paula na Hamo ile kusalimiana tu, alafu ukikumbuka zile mambo ambazo Lokole amekuwa akizikemea kila siku kwamba hata ingekuwa vipi hakutaka Kajala aweze kurudiana na Harmonize. Nafikiri kwa ndugu yangu Lokole alikuwa anataka kama nani ndugu yangu Hamo aweze kusamehewa, lakini lisirudi penzi, yani kama ambavyo amefanya Kajala. Yani naona kama Kajala ameteleza sana Lokole, yani naona angemsamehe lakini asingerudi kule kwa sababu ugumu ndio kama huu hapo, yani mtoto wake anashindwa kuwa free kwenda kule kuwapa hai na nini, kwa sababu akimwona tu Hamo anakumbuka Hamo amewahi kuwaweka ndani Central na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo lakini pia ukirudi kwa Hamo ana deserve kusamehewa, cause msamaha ameupambania, yani hivyo pambana sana kwa hela yote mpaka maisha yameweza kuendelea na kila kitu kimerudi. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake mwisho wa siku. By the way, pia ndio hivyo nilivyokufahamisha kwamba Paula sasa hivi kila kitu kinamwendea poa, ana shine. Kwa wale ambao mlikuwa mnasema ana stress, kwa sababu kuna time Kajala ameizungumza kwamba Paula alifika time alimwambia kwamba mama, kama utazuia mahusiano yangu mimi na Vanny Boy, basi itakuwa heri nijiondoe, yani nife tu niache dunia, niendelee na maisha yangu mengine huko mbele kuliko wewe kuniachanisha na mwanaume. Kwa hiyo watu wengi pia tukajua maybe kutokana na Vanny Boy kumpiga chini na kurudi kwa Fei, huenda basi akawa na stress na nini akakonda na vitu kama hizo hapo, lakini mtoto bado ana shine, ana meremeta fresh. Rayvanny naye upande wa pili kule ndo hivyo, yani anazidi kuwaka kuwa mzuri. Kwa hiyo ndugu yetu Vanny Boy ni yeye tu kupiga jicho wapi ni wapi, yani Anabidi atulize akili kwa sababu wote hawa ni watoto wazuri. Kwa hiyo kama yuko na vimatemate fulani hivi itamuia sana wakati mgumu ndugu yetu huyu hapa akuweza kusurvive kwenye haya mahusiano, kwa sababu ni kitu ambacho anatakiwa kipambanie sana. Mwisho wa siku labda aweze kumrudisha hata Paula kwenye maisha yake. Naona shughuli imekuwa ngumu kidogo, au vipi vipi bwana? So case so good. Umefahamu pia juu ya maisha ambayo yanaendelea kwa Paula. That's why nimekupanga kwamba ukiwa karibu na TV yako Hot Chamber hapa hakuna ambacho kinaharibika. Utafahamu mambo mengi kibao ambayo yanaendelea sasa hivi kupitia watu ambao umekuwa ukiwafuatilia hawa celebrity, watu kama kina Paula ambao umaarufu umekuja tu kuwafuata wenyewe cause hawana wanachokifanya kwenye industry, hawaimbi, hawaigizi wala nini, lakini wamezaliwa kwenye familia za watu maarufu na wao kuwa maarufu, watu wamekuwa wanatamani kufahamu maisha yao. Vitu vingi viko behind ya mchezo huu hapa. Endelea kuitizama Hot Chamber. As I told you before, pia mimi nakubali and shout out kibao kwa kwamba unaitizama TV yako hii hapa ya Hot Chamber, yaani vile ambavyo amekuwa na support kwa namna moja ama nyingine. Andika maoni yako kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mimi naaminia kile ambacho nakifanya. Nyumbani kwetu TZA wananiita Samba. See you next time.
Star.